Amen. Karibuni nyumbani mwa Bwana, karibuni ibadani. Kama unashindwa kuseti niambie nitumie ya kawaida. Kama inakusumbua, tutumie ya kawaida. Right. Bwana Yesu asifiwe. It is okay. Wait. Amen. Sema amen. Ike vizuri sasa. Hallelujah. Niongezee sasa, kama unaongezea sauti niongezee. Iwe na sauti. Au nifundishie chini itakuwa nzuri zaidi zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu pamoja nasi, karibu nyumbani mwa Bwana. Mgeukie jirani yako kushoto na kuume, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie maisha yako leo yatageuzwa kabisa. Mwambie tena maisha yako leo yatageuzwa kabisa. Hallelujah. Tulikuwa tumeanza last week somo. Kwa wale ambao tumeanza leo kuabudu hapa, tumeanza toka wiki iliyopita kuanza kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna watu bado wanaendelea kuripoti kwa sababu naona watu wengi sana hawapo. Amen. Basi tulianza kujifunza namna ya kutawala tabia za utu wako wa kale na kuepuka kuyarudia mambo ya kale. Namna ya kutawala utu wako wa kale na kuepuka kuyarudia mambo ya kale. Bwana Yesu asifiwe. So kama unaandika, andika namna ya kutawala tabia za utu wako wa kale na kuepuka kuyarudia mambo ya kale au mambo ya zamani. Amen. Tukaanza kwa kuangalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo nitavizungumzia ambavyo nilizungumza wiki iliyopita. Amen. Maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Namba 2 anasema ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Tazama basi, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu mara baada ya kuokoka na kumwamini Kristo ni kwamba kuna maisha mapya yanaanza kwako. Ni kama unaanza kitabu kipya, sio kitabu cha zamani. Kuna mtu mwingine anasema nimeingia ukurasa mpya. Sio ukurasa mpya. Mungu anakuingiza kwenye kitabu kipya kabisa cha maisha. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa sababu kuna watu ambao mara baada ya kuokoka still wanakaa kwenye hatia na hukumu za mambo ya kale. Kwa mfano, mtu anaweza akakaa akaanza kujihukumu, zamani mimi nilikuwa mzinzi kweli, zamani mimi nilikuwa mtu wa jinsi hii. So utakuta anakaa kwenye realms of condemnations, anakaa kwenye ukanda wa hatia, na hakunaga mtu ambaye ndani yake amefungwa na hatia ambaye anaweza aka march forward. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hakunaga mtu ambaye ana hatia ndani yake ambaye ana uwezo wa kuendelea mbele. Watu wote ambao wana hatia wanakuwa wana vifungo vya stagnations in life. Na ndio maana ukikuta mtu yoyote ambaye ana hukumu kwa habari ya mwenendo wako wa kale, Akisema yule dada alikuwa ni mzinzi sana yule, na anapenda sana kukukumbushia habari za mambo yako maovu, achana naye. Kwa sababu gani? Anapenda ukae katika utu wako wa kale. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na moja ya silaha ya shetani ya kumrudisha mtu nyuma ni kumwelekeza sana mambo yake ya zamani. Angalia vile ambavyo ulikuwa unazini, unafikiri Mungu amekusamehe wewe? Angalia vile ambavyo ulikuwa unatenda kale, unafikiri umesamehewa wewe? So utakuta ni kweli ameokoka, ni kweli ana new spiritual garment, amepewa vazi jipya la kiroho. Kwa sababu ukishaokoka Mungu anakupa vazi jipya la rohoni. Ule utu wako wa kale unaondolewa na Mungu anaanza kukutazama katika upya. So shetani anajaribu kukuonesha kikaragosi cha zamani kwamba ndio wewe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo cha kwanza ambacho Mungu huwa anabadilisha, anabadilisha utu wako wa ndani. Anabadilisha nini? Utu wako wa ndani. Na ndio hapo maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura 8. Anasema therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao wote walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya roho wa uzima imetutenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. So kwenye wakati huu hatuko tena chini ya mtawala anayeitwa dhambi, hatuko tena chini ya mtawala anayeitwa mauti. Wangapi wananielewa? Kwa sababu gani? Hakuna hukumu ya adhabu juu yao wote walio katika Kristo Yesu. Sema mimi niko ndani ya Kristo. Sema tena, mimi niko ndani ya Kristo. Maana yake at this moment uko kwenye kitabu kipya kabisa. Na ndio maana ukishaokoka Mungu anakutoa kwenye kitabu cha zamani, cha kale, kitabu cha giza, anaenda kukuandika kwenye kitabu cha uzima. Now, kwenye hicho kitabu kuna mifumo mipya ya maisha, tofauti na mifumo ya kale uliyokuwa unaishi. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi wananielewa? Kuna watu ambao pia sisi tumeokoka kweli, tumetangulia kuokoka. Unakuta ameokoka, mtu akishaokoka muongofu mpya anabaki anamhukumu kwa habari ya mambo ya kale. Msimuone vile, msimwamini sana. Yule alikuwa ni mzinzi sana. Sasa nini maana ya kuokoka? Kuokoka maana yake kuna kitabu kipya kimeandikwa cha huyu mtu. Wangapi wananielewa? Maana yake kuna mifumo mipya ambayo in the spirit tunaishi. Wiki iliyopita nikasema kwa kuokoka, jambo la kwanza Mungu anabadilisha utu wako wa ndani. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Angalia kitabu kile cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 26. Nilianzia hapa pia kukazia. Mambo ya Walawi 20:26. Anasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Huyu ni Mungu anazungumza. Anasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa nani? Hebu sema kwangu mimi. Yeye Mungu anasema mtakuwa watakatifu kwangu. Nikazungumza last week kwamba anaposema mtakuwa watakatifu kwangu mimi, hajasema mtakuwa watakatifu kwa ulimwengu. Kwa sababu sometimes ulimwengu hautawaelewa kwamba ninyi ni watakatifu. Umewahi kugundua kuna wakati ambapo unataka uprove point kwamba wewe umeokoka, alafu unagundua kwamba hauna chochote ambacho kinathibitisha kwamba umeokoka? Nikuulize swali rahisi, mtu ameokoka jana, alafu mara baada ya kuokoka jana, leo anasema mimi Yesu yuko ndani yangu. Hakuna evidence za matendo na mwenendo ambazo zina prove kwamba huyu mtu ameokoka, ila ukweli ni kwamba amefanya nini? Ameokoka. Kwa sababu hatuokoki kwa matendo ya sheria, tunaokoka kwa imani. Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
Na ndio maana mtu ameokoka miaka 10 iliyopita, ameokoka jana, anaanza kumhukumu, bado tunataka tumthibitishe kama ameokoka. No. Maandiko yanasema mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Huyu ni Mungu anazungumza. Mtakuwa watakatifu sio kwa kanisa. Cha kwanza tafuta kuwa mtakatifu kwake yeye. Na ndio hapa ambapo nikazungumza. Hapa ndipo ambapo maisha ya sirini na maisha ya wazini yanafanana. Umenielewa? Wakati huo, kwa sababu ukitafuta kuwa mtakatifu kwa watu, kuna wakati utafanya mambo machafu sirini. Ukija kwenye public tunakuona ni mwimbisha praise. Ukija kanisani you are the leader. Lakini ukweli ni kwamba sirini you don't belong to God. But in the public you belong to God. Na tunalo kanisa sasa hivi ambalo sirini sio la Mungu, ila kwenye public ni la Mungu. Na ndio wale ambao wananyoshaga vidole wenzao wanasema yule sio msafi sana, hajaokoka sana. Remember, kuna watu ambao wameokoka jana, alikuwa anafanya ukahaba na ana mavazi ya kikahaba. Wangapi wamenielewa? Leo anasema anakuja kanisani akivaa nguo yoyote, anasema hajaokoka yule. Hapana. Amekuwa mtakatifu kwa Mungu, ila kwetu bado. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuna mtu ambaye aliokoka jana akiwa mlevi, anakuja leo ana hangover, bado still unamwona. Kuna watu ambao, kuna mzee mmoja tulikuwa tunaishi naye nyumbani, sio by the way alikuwa mzee, alikuwa kijana. Alikuwa anakunywa pombe to the extent hata kama hajanywa anapepesuka. Anafanya kabisa, ilikuwa serious. Anatembea hivyo hivyo. Tunamwambia uncle, shikamoo uncle. Anasema marhaba uncle. Umeelewa ninachoongea? Imagine yule mtu ameokoka, akiokoka siku hiyo, kesho atakuja na hangover hizo. Ila kwetu sisi sio mtakatifu, ila kwa Mungu maandiko yanasema mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Tutakuwa watakatifu kwa nani? The first thing that you have to know as a Christian, I must be holy to God. Lazima niwe mtakatifu kwa nani? Kwa Mungu. Kabla sijawa mtakatifu kwenye public, lazima nijifunze kwanza Mungu ananionaje. Na hicho ndicho ambacho kitakufanya kuwa mtakatifu kwenye public. Wakati unajiuliza Mungu ananionaje nikiwa ninazini, niko in the secret. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Maana yake nini? Ukitoka ukiwa mtakatifu sirini, ukienda public utakuwa mtakatifu. No matter how they judge you. Haijalishi wanakusemaje, haijalishi wanakuzungumziaje. The way ambavyo umesimama mbele za Mungu ndio inaamua wewe ni mtakatifu au sio mtakatifu. Na ndio maana hakunaga kipimo cha utakatifu tukiwa duniani cha wanadamu. Kipimo cha kweli tutakiona siku ya mwisho. Kipimo cha kweli tutakiona siku ile ambapo wale ambao wananyoshea wenzao vidole wakati tumewakuta mbinguni wanang'aa kama jua. Kama hatutawakuta mbinguni tutajua na wao walikuwa wahuni. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana moja ya wito wa kanisa ni kumtengenezea Yesu bibi harusi mzuri, safi. Na huyu bibi harusi lazima afundishwe namna ya kuenenda akiwa sirini kwa utakatifu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama kuna binti mmoja ananielewa. Kama kuna kijana mmoja ananielewa. Maana yake jambo la kwanza ni mimi kuwa mtakatifu in the secret. Anasema mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Nikazungumza last week. So usitafute sana kuthibitisha kwa watu wewe ni mtakatifu. Kuna watu anatamani sana mchungaji wake amuone yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo hata mwendo wake. Umeelewa? Nikazungumza kuna wengine wameweka kwamba utakatifu ni mavazi ya mwilini. Lakini kuna watu wanavaa magauni marefu lakini usiku wanayapandisha, wanayafunua. Ni kweli magauni ni nini? Ni marefu mchana, lakini usiku hayana kazi. So tumepush kwamba utakatifu Ni mwilini. Kwa hiyo tumewatengeneza watu kuwa mwilini tu. Wameshindwa kuwa watakatifu kwanza wakiwa sirini. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na ndio maana lazima tumfundishe huyu mtu ambaye tunataka aonekane msafi mbele za watu, tumfundishe kuwa msafi akiwa peke yake. Akiwa peke yake amekaa na watch pornography. Akiwa peke yake anafanya masturbation. Akiwa peke yake anazini. Akiwa peke yake anasema uongo. Akiwa peke yake anafanya uharibifu wa kila namna. Then tukimwangalia tunasema, ah, huyu ni mtumishi wa Mungu. Ukweli sio mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Mwenendo wake wa sirini hauoneshi kwamba ni mtumishi wa nani. Na ndio maana natakiwa tuwe na akili sasa kama watu wa rohoni, tuanze kujua ni wapi pa kuanza kupatengeneza kwanza. Lazima tujue kwamba the first thing lazima kiwe cha kwanza. Kitu cha kwanza kitu kifanye kuwa cha kwanza. Cha kwanza sirini. Mungu anazungumza, anawaambia wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Kwangu mimi, sio kwa watu kwanza. Kwangu. Najua kuna mataifa hawatawaelewa. So mtakuwa watakatifu kwanza kwangu. Kuna watu watakataa, watasema huyu jana tulikuwa tunaiba naye, leo anasemaje ameokoka? Jana nilikuwa, mtu anakuja anasema wewe si jana tulilala wote, leo unaniambiaje umeokoka na umeacha kuzini? Naambia no, nimeacha. Ulilala na mtu wa kale, huyu ni mtu mpya. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Ulikuwa unaenda kuzini na mtu wa kale, but this one is another one. So una prove kwa Bwana kwamba mimi ni mtakatifu kwa Bwana, sio kwako, sio kwako, sio kwako. Hautanielewa leo, but wait, you will understand me later, ya kwamba mimi ni bibi harusi wa Kristo. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukianza kuwa mtakatifu kwa Bwana, ndio kuna next step ya kuanza kuwa mtakatifu mbele za watu kwa kubadilisha mifumo ya maisha. Mara baada ya kuokoka sasa, kuna mifumo mipya ambayo utaanza kuiadopt, ambayo ina prove ya kwamba huyu ni mtu wa mbinguni. Kuna systems za maisha ambazo utaanza kuzi manifest, ambazo zinaanza kuportray that you belong to the kingdom of light and you are no longer a man of darkness. Wangapi wananielewa? Kuna vitu utaanza kuvifanya, kuna namna utaanza kuongea, kuna namna utaanza kuishi maisha ambayo yana prove kwamba wewe ni mali ya Bwana. Utasoma waraka wa kwanza wa Petro 1:15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ukisoma pale anasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mwenendo wenu. Sasa ukianza kubadilisha mfumo wa maisha na kuenenda kwenye mfumo wa Mungu, ndo wakati huo unathibitisha kwa watu kwamba do you see now I belong to him. Kuna aina ya mwenendo ukianza kuonesha kwa watu, ule mwenendo ndo unakuwa injili. Unahubiri kwa watu kwamba mimi ni mali ya Bwana. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo ukishaokoka unatakiwa uanze kubadilisha mifumo ya maisha. Mifumo ya nini? Ya maisha. Kwa hiyo Mungu alitoa kwenye mifumo ya uovu, ametuingiza kwenye mifumo ya utakatifu. Kwa hiyo nikufundisha kitu kimoja. Kwa mfano, watching pornography ni mfumo wa maisha. Na huu mfumo wa maisha ni mfumo wa dhambi. Umeelewa? Maisha ya kutokuomba sio mfumo wetu. We pray kwa sababu ndio system inayotufanya tuwe watakatifu. Kuna mtu mwingine anasema I don't pray. Ukisema mimi siombi, angalia namna ambavyo kuna vitu fulani fulani vinakukamata sirini. Ni kweli huku unaweza kuona unasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Lakini ukweli wa mambo ni kwa sababu hauombi, Unakuwa Mkristo dhaifu sirini. Shetani anakuwa powerful sirini, anakukamata. Kwa hiyo unagundua kwamba mtu asiyeomba anakaa kwenye mifumo ya dunia kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kutaka au kwa kutokutaka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo automatically lazima uijue mifumo ya kimungu ambayo itakusaidia usirudie mambo ya kale na usienende kwenye mifumo ya kale. Kuna mfumo wa maisha mara baada ya kuokoka Mungu anauingiza ndani yako. Huo mfumo kazi yake ni kukuendesha. Mfano, tunatumia kompyuta. Kuna Windows 8, kuna Windows 10, sijui kuna window gani 11, 10. Alright. Kila window ina mifumo yake na namna ya kuoperate, si ndio? Kama ulikuwa ni mfumo wa Windows 7, tuassume ulikuwa kwenye mfumo wa Windows 7, ukishaokoka tunapiga chini ile window, alafu tunaweka window nyingine, tunaweka Windows 11 ambayo ni very update sasa hivi, current ni 11, tunaweka 11. Umeelewa ninachoongea? Unaanza kwenda kwenye mifumo mipya. Ungekuwa na Windows 7, ungekuwa na mifumo yako. Ukishaokoka Mungu anaweka mifumo ndani yako ambayo itakusaidia kukaa kwenye utakatifu na kuenenda kwenye utakatifu. Umenielewa ninachoongea? Sasa kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:18. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu. Amen. Yes. Anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Maana yake kuna mwenendo ambao Mungu anataka serious tutoke. Umeelewa? Mwenendo upi? Mifumo ipi? Angalia namna ambavyo unaishi, namna unavyoongea inaonesha mifumo iliyoko ndani yako. Amen. So kuna mifumo ya uovu ambao Mungu alitaka tutoke kwenye hiyo. Kuna mwenendo wa uovu usiofaa ambao Mungu alitaka tutoke huko. Angalia Wafilipi 1:27. Anasema lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa injili ya Kristo. Kazi ya injili ya Kristo ni kutupa mwenendo mpya, kutupa mfumo mpya wa kuishi. Anasema lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili. Lakini mwenendo wenu uwe kama inavyopasa injili. Neno la Mungu linasemaje? Anasema tuanze kukopi mfumo wa maisha kulingana na neno la Mungu. So ukishaokoka unaanza kuimitate what the word of God says. We copy everything that is in the word of God. Kama kuna tabia ambazo hazirelate na neno la Mungu, tunaziremove, tunazivua kama vazi. Umeelewa ninachoongea? Kama unasema uongo, maandiko yanasema uanze kusema kweli. Kama unazini, maandiko yanasema usizini. Anasema mwenendo wetu na uwe kama inavyopasa injili. Nisikilize. Wakati umeanza kwenda kama ambavyo inapasa injili, ndo wakati unapoanza kupokea nguvu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ukianza kuenenda kwenye njia ya injili, unaanza kupokea nguvu. Maandiko yanazungumzaje kuhusu injili? Kitabu cha Warumi 1:16. Injili ni uweza wa Mungu. So anasema uanze kuenenda kama inavyopasa watu wanaotembea kwenye uweza wa Mungu. Wangapi wamenielewa?
Maandiko yanasema na tuenende kama inavyopasa Injili. Wewe ni msomi, weka bracket, toa, nenda Warumi 1:16, weka pale, subtract, weka pale. Anasemaje? Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Maana yake anasema na tuanze kwenda kama vile ambavyo tunakuwa empowered na Mungu, kama vile ambavyo tunawezeshwa na Mungu. Kama Mungu anasema this is the way, anasema tuanze kwenda sawa sawa na nguvu ya Mungu inakotupeleka. Nguvu ya Mungu inakupeleka kuzini? No. Nguvu ya Mungu inakupeleka kusema uongo? No. Umenielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukishaokoka, Mungu anawekeza nguvu yake ndani yako ambayo inaanza kukuendesha kwenye wokovu. Maana yake nini? Kuna tabia automatically zinaanza kuondoka. Kwa nini zinaondoka? Kwa sababu kuna nguvu imekuja juu yako. Na asubuhi ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna tabia yoyote ambayo ilikuwa inautafuna moyo wako, ilikuwa inatafuna maisha yako ya wokovu, Bwana akupe nguvu ya kushinda hiyo tabia katika jina la Yesu. Bwana akupe nguvu ya kushinda hiyo tabia katika jina kuu la Yesu Kristo. Sema amen kwa jina la Yesu. Nikaanza kwa kuzungumza njia za kutawala tabia za kale. Nikasema njia ya kwanza, jiweke chini ya mtawala mpya na akuongoze kabisa. Jiweke chini ya mtawala mpya na akuongoze kabisa. Kabla hujaokoka ulikuwa chini ya mtawala Ibilisi na Shetani, si ndio? Kwenye maisha, mfumo wako wa maisha, matendo, ulikuwa chini ya mtawala aitwaye Ibilisi na Shetani. Na tusome kitabu kimoja hapa. Angalia Kutoka 3 mstari wa 7. 3 mstari wa 7. Kutoka 3 mstari wa 7. Anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Sema kwa sababu ya wasimamizi wao. Maana nayajua maumivu yao. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi. Ni nani aliye juu yako? Ni nani anayekutawala? Anaamua mfumo wa maisha yako. Wana wa Israeli walikuwa chini ya Farao, na Farao alikuwa anaamua wale nini, anaamua wafanye nini. Kwa hiyo mtawala aliye juu yako anaamua mifumo ya maisha yako. Kama uko chini ya utawala wa shetani, automatically akiwa msimamizi wako, kuna njia utaenda hata kama hutaki. Njoo Lamek, umependeza. Good boy. Simama hapa. Simama. Hallelujah. Kama Lamek yuko chini ya mtawala mbaya, Lamek ataenda kwenye njia hata asiyotaka mwenyewe. You see, Lamek anaenda. Sio kwamba anataka, anasukumwa. Umenielewa? Umenielewa ninachoongea? Lamek akitaka aende kwa uhuru, inabidi aondoke chini ya huyu mtawala. Na maandiko yanasema hivi, nimeyaona mateso ya watu wangu Misri kwa sababu ya nani? Ya wasimamizi. Sema wasimamizi. Sema wasimamizi. Nikwambie, kama mtu anayetembea kwenye mifumo ya giza ya maisha, maana yake yuko chini ya demonic lordship. Na ndio maana ukiwa unaokoka, una confess, unasema Yesu atakuwa Bwana. Sema Bwana. Watu wengi hawatembei kwenye ubwana wa Yesu, pamoja na kusema wameokoka. They don't walk under the lordship of Jesus. Naongea sahihi? Maana yake ukishaokoka kuna mifumo mipya ya maisha ambayo Mungu anaiset na anakupa mtawala mpya. Yesu anakuwa mtawala mpya. Ukishaokoka Yesu anakuwa mtawala wako kupitia Roho Mtakatifu. Maana yake nini? At this moment Lamek akiwa anatembea chini ya mtawala anaitwa Farao, anaenda anajenga pyramids, anaenda anajenga majengo makubwa, anachoka, hali chakula, anapigwa mijeredi.
Maandiko yanasema na hawa jamaa walikuwa na maumivu. Unaweza ukagundua wazi kwamba mtu akiwa ametenda dhambi, baada ya kutenda dhambi sio kwamba anakuwa na furaha, anakuwa na maumivu. Wangapi wanagunduaga hivyo? Anaondoka akiwa na guilt, anasema sikutaka nifanye, lakini I don't know what can I do now. Wangapi wananielewa? So wakati mwingine anajilazimisha kabisa, lakini mtawala mpya anasema twende Farao. Do you understand? So Mungu alikuwa akiwaangalia wana wa Israeli, anaona wanatamani kuwa huru, lakini kwa sababu ya mtawala. So akitaka atoke kwenye huu utumwa, lazima ahame kutoka kwa huyu mtawala. Do you understand what I'm saying? Na ndio maana ukiwa chuoni hapa, kama uko chini ya utawala wa giza, unajua hata hapa katika ulimwengu wa roho kuna utawala wa giza. Unakwambia usiende ibadani. Unaenda ibadani, unaenda kufanya nini? Kumbuka, that is dominion in the spirit. Na shetani naye anahakikisha mabinti wanaokuja hapa Dodoma, kama alikuja bikira asitoke bikira, ahakikisha amebanduliwa, si ndio? Malinda ameshavunjwa, eh? Umeelewa ninachoongea? Kuna ufalme wa giza unasema umekuja hapa unajidai umeokoka kijana, unanena kwa lugha. Ukija hapa lazima uanze kupoa kiroho. Wanakupa marafiki washikaji wa kwenda disco na nini, ndio anakuwa marafiki zako. Kwa nini? Kwa sababu in the spirit kuna mtawala, na yule mtawala analazimisha watu wabadilishe mifumo yao ya maisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? So sometimes unaweza kuwa unakuta kuna tabia iko ndani yako, hata mwingine anasema kwa nini anafundisha hivi, anaendelea kufundisha muda wote huu? Si tu angesema amalize tuondoke niende nikakutana na jamaa yangu. Kuna mtawala ambaye anakuambia sasa hivi si ungeondoka. Umenielewa? Sio kwamba upendi, ila unajikuta kuna mtawala. Hauishi matakwa yako, hauishi unachokitaka. Kuna mtawala anakulazimisha, you must do it. Na ukidai unagoma, unajikuta yani kama yani unawaka, yani unawaka, sio kuzima, kuzima kuwaka. Yani unajikuta ndo tayari umeenda chumbani tu kumtembelea mtu na ulisema sitafanya. Yani nimesema yani sitafanya hata kama ameniita, sitafanya, sitafanya, sitafanya. Lakini ukiingia chumbani unajikuta tu kwani anasemaje? Anasema. So unajikuta automatically you zip it down. So yani baba ninatubu. Mtawala yule anakuongoza. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Shida sio kwamba ni wewe una matatizo, shida ni mtawala uliye chini yake. Mungu anasema nimeona mateso ya watu wangu, na sio tatizo lao, tatizo ni mtawala na msimamizi waliye chini yake. So kama akichange msimamizi, watakuwa free. Kwa hiyo lazima ujue kabisa, lazima nibadilishe utawala. Mungu akubariki. Lazima nibadilishe mtawala aliye juu yangu. Angalia kitabu cha Wagalatia 5:18 kuoneshe kitu. Anasema Wagalatia 5:18, all right. Wagalatia 5:18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Maana yake at this moment you are free. You are no longer under the bondage. Change the Lord. Maandiko yanasema lakini Bwana ndiye Roho. Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. 17. Wakorintho wa kwanza 3:17. Lakini Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana ndipo penye nini? Penye uhuru. So you want to enjoy the freedom, change the Lord that is above you. Submit yourself under the lordship of Jesus through the Holy Spirit. Roho Mtakatifu nisaidie. Unajua ya kwamba siwezi. Unajua ya kwamba sina nguvu. Maana yake take charge over me. Take charge over my body.
Unajua kabisa huu mwili pasipo wewe mimi siwezi. Lakini mkiongozwa na Roho ampo chini tena chini ya nani? Ya mtawala anayeitwa sheria. Mtawala anayekulazimisha zini. Unajua kuzini imekuwa kama sheria yako, imekuwa kama kanuni ya maisha yako, imekuwa kama utaratibu wa maisha yako. So at this moment now God is saying, unataka uanze kushinda, unataka uwe na nguvu, anasema badilisha mtawala huyu. Umeelewa ninachoongea? Badilisha huyo aliye juu yako, mfanye kuwa Roho Mtakatifu. At the moment you change the Lord that is above you, at that moment unaanza ku experience freedom in God. Now unaanza kuona no, kama sijisikii tena ile tabia kunifunga, kama sijisikii tena kuendeshwa kwa lazima kwenye uzinzi, yani nikaingia tu, yani mimi nikajikuta tu, yani sio kwamba nilikusudia.